Swali la kizushi tu. Ndoa zina mambo mengi sana. Je, ni sahihi kwa wanandoa? Sasa hivi tumeona vijana wengi kuna vitu vingi sana wanatumia ili waweze kujibusti au kubusti mwili kuweza kuwaridhisha wenza. Kuna watu wanatumia vumbi, kuna wengine wanatumia mkongo. Je, kwa mtizamo wako au tukirudi kibiblia, mtu anayetumia mkongo au anayetumia vumbi au anayetumia kitu cha aina yoyote ile kustimulate mwili ili mwili uweze kufika ile level ya kumridhisha mwenza, imekaaje hii? Ni dhambi au ni kitu tu cha kawaida kwa Mkristo aliyefunga ndoa anaweza akatumia?
Mimi nasema kwa uhalisia wa Mungu, hatujawahi kuona mtu anatumia vitendea kazi au visaidizi kwenye ndoa. Kama unasema kujibusti, wanajibusti sijui, lakini unasema wanatumia vumbi, I don't know. Lakini nataka niseme kwamba kijana kama kijana au mtu yoyote ambaye yupo kwenye ndoa, amejitunza kwenye ndoa, unampenda Mungu, hauwezi kutumia visaidizi, huwezi kutumia vumbi, huwezi kutumia vinywaji vyovyote, viwe vinywaji vya aina yoyote, alcoholic au vya aina yoyote, kwamba ndio unaweza ukawa na nguvu za kiume. Nguvu au ukosefu wa nguvu za kiume ni roho ya uharibifu. Yohana 10:10 inasemaje pale? Kwa maana mwivi haji ili isipokuwa aharibu, auwe na achinje, ila Yesu alikuja ili wawe na uzima. Kama ndoa imepungukiwa na nguvu ya kiume, kama mwanaume amepungukiwa na nguvu za kiume, usitumie visaidizi. Nataka mwisho wa mahojiano haya nitakupa namba yangu. Wengi nimekutana nao ambao walikuwa wanatumia visaidizi. Kisaidizi kinakulazimisha kufeli. Kisaidizi kinakulazimisha kushindwa. Inawezekana unajiona unatumia kisaidizi, kumbe unazidi kushindwa zaidi. Kijana, usitumie kisaidizi, itakupelekea uzee wako ukawa na shida, ukawa na matatizo. Kwa hiyo visaidizi sio sehemu ya kijana, sio sehemu ya ndoa. Ndoa ni neno la Mungu, kiliishi linakupa nguvu. Maana maandiko yanasema atawatia nguvu. Kwa hiyo kama umekosa nguvu za aina yoyote kiuchumi, kiafya, mimi nitakupa namba yangu na nitakuombea na nguvu za kiume utaziona kwenye maisha yako.